Kumeshuhudiwa kizaazaa katika ibada ya mazishi eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, katika hafla ambayo ilikuwa inahudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa kisiasa. Vurugu zikizuka eneo hilo na kupelekea uharibifu mkubwa wa magari, likiwemo gari la Gachagua lililovunjwa vioo.
Kaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana.
Aidha, mahema na viti vya waombolezaji vimeharibiwa huku makumi ya waombolezaji wakijeruhiwa kwenye purukushani hizo. Machafuko yakizuka wakati aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akihutubia waombolezaji, huku akishtumu serikali kwa kile alitaja kama ni kumdhulumu Gachagua hadi kufikia hatua ya kuondoa walinzi wake.
Magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa. Kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida, kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu.
Walinzi wa kibinafsi wa Gachagua walikuwa na wakati mgumu kumtorosha eneo la tukio, huku gari alimokuwa likipigwa mawe.
Aidha wawe wakubwa, aidha wako kwa serikali ama hawako kwa serikali, waweze kuchukuliwa hatua ya dharura, sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya, kutakuwa na shida, na kama Mount Kenya tunaomba tafadhali wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya.
Tukaanza kuona za ile Mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti, amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imelizaviwa.
Penye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror.
Mimi nilikuwa nimesimama, mimi naitwa Ngodho. Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
Baadhi ya wabunge na maseneta waliokuwa wameandamana na Gachagua sasa wakidai kwamba kulikuwa na jaribio la kumwangamiza. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa aliyekuwa ameandamana na Gachagua kwenye hafla hiyo, hata hivyo akithibitisha kwamba Gachagua yuko salama. Aidha, amedai kwamba vijana walitumwa na mamlaka nchini Kenya kuvuruga hafla hiyo. Hata hivyo, mbunge eneo hilo ambaye ametuhumiwa kufadhili ghasia hizo John Kiragu akikashifu kitendo hicho na kuitisha uchunguzi wa haraka.
Mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa, kwani hii sikuwa nimejipanga? Kama ni watu wa kupanga, si basi unajipanga na vile wewe utatoroka ama nini? Hii maneno mimi nimeshangaa kwa sababu imeanza kama kitu kidogo kidogo tu, alafu all of a sudden hii kitu imepasuka.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.